Ni shabiki wa Simba. Naitwa Baba Levo, mtoto wa K-Town. Mshabiki wa Yanga lia lia. Nipo na mtani. Nilimwambia blaza nitapiga kwenye mshono, akawa mkali. Oh, nataka nifufukie kwenu. Haya, amesha ya kuoga tayari. Haya, subiri tunavyorudi dakika kipindi cha pili. Ndo hatufai, ndo hatunogi kipindi cha pili, ndo hatunogi.
Haoni vizuri. Eti Gwede haoni vizuri, amewanyosha.
Sasa wiki.
Huyo ndo Gwede.
Sasa leo wiki.
Amewakana. Amewafundisha jinsi ya kuishi na sisi.
Amewafufukia kwao.
Sio kufufuka tu, hapo ndo amewaka mazima. Hapo ndo amewaka mazima, wanasema haoni vizuri.
Leo mtani vipi kwani kwanza imekuwaje? Nini shida mtani?
Moja kwa moja ni moja ya matokeo. Ni moja ya matokeo, ila atambue ubwana. Mpira hujaisha. Kama yeye ameweza kutufunga goli mbili, na sisi pia tunaweza kurudisha. Ndio. Narudisha. Maana
Flash peke yake ndio inachomoka. Flash peke yake ndio inachomoka.
Ila vingine
mimba sio mimba.
Huyu mtani Gwede alikuwa anamuita gari la mkaa. Sasa gari la mkaa lilikuwa linasumbua kuwaka, limewaka.
Palipo na penalti kuna tano. Unajua shida ni moja, kuna wanaojua mpira na ambao hawajui. Kama huyu bwana mpira hujui.
Anajua yeye.
Haujui mpira huyu mwanamke. Huyu mwanamke hajui mpira. Na hajui dakika zinaenda vipi. Mimi narudi uwanjani.
Ila nimekukanda, unaongoza.
Unaongoza wewe.
Sasa Wewe ni mke wangu tu.
ila inatakiwa ujue mpira.
Fanya ufanyavyo, wewe ni mke wangu.
Kama wewe ni mume wangu, tambua nimekupa watoto 6.
Wako wapi? Nimekupa watano juu.
Utajua wewe.
Wala sawa, hao ni